Au akikosewa hataki kutoa msamaha kwa yule aliye mkosea. Haleluya. Leo napenda tujifunze toba, msamaha na utakaso. Habari hiyo tutaipata katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki utoapo unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe unanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya moyo wako, wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, ufumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningetoa wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Umeisikia hiyo toba ya Daudi? Umesikia Daudi anavyokwenda mbele za Mungu na kumuomba Mungu amsaidie kwa yale yote aliyoyatenda. Amen. Hapa nilijaribu kusema toba ni kuchukua hatua toka moyoni kurudisha mahusiano na Mungu wako. Toba ni kuchukua hatua toka moyoni na kurudisha mahusiano na Mungu wako. Haleluya. Mtu anapotenda dhambi huwa anatengwa na uso wa Bwana. Ili arudishe uhusiano na Mungu wake inabidi aombe toba. Haleluya. Toba sio mbaya mtu anapochukua hatua kuomba toba kwa Mungu wake. Haleluya. Sehemu ya pili nimesema toba ni kugeuka. Maana toba haiko kimaneno isipokuwa ni matendo. Haleluya. Ninaposema kimatendo, maana yake mtu akipata toba anaacha ile dhambi aliyokuwa anaitenda au aliyoitenda.
Jiulize binafsi, mahusiano yako na Mungu yako sahihi? Watu wanajua dhambi, niende nikaombe toba. Mtu anafikiri dhambi ni kuvuta ugoro, kufanya uzinifu, kulewa pombe, kufanya uchawi, kuiba. Hayo watu ndio wanayajua, lakini kumkosea Mungu wake kwa mambo aliyemwagiza yafanye, mtu hajui kwamba ni makosa. Haleluya. Mungu amekuagiza kutoa zaka, utoi, unategemea nini? Alafu wapendwa, msijidanganye. Mimi kila siku wanawaambia, hata siku ile wakati nafundisha utumishi hapa, wangapi mlikuwepo? Nafikiri niliwaambia, sio kanisa hili, nilikuwa nazungumza na semina nzima. Watu walishajikinai. Mtu anapata pesa, hajaenda hospitali wala hajapata tatizo lolote, anajihesabia haki kwamba mimi sitoi zaka, sitoi shukrani, sitoagi michango, ibadani siendi, Mungu ataendelea kukulinda. Mungu anawalinda hata wachawi, maana aliwaumba yeye, akiwapa nafasi ya kuiendea toba, hatimaye wageuke wamrudie yeye. Mungu angekuwa anawachukia wote wenye dhambi, wasingekuwepo. Haleluya. Lakini Biblia inasema Mungu anawanyeshea mvua wenye haki na waovu. Mvua ikinyesha huwa haibagui kwamba hapa kuna waovu, inapita. Hata mashamba yao inayanyeshea. Kama ni mtu ambaye unalisoma neno la Mungu, ndio unajua Mungu anahitaji nini kwetu. Haleluya. Daudi anasema, Bwana unirehemu, ni mimi nimekutenda dhambi wewe peke yako. Una haki unenapo na utoapo hukumu. Hasa wengi hawajui maana ya toba, amekaa tu wanajiendea. Unaweza ukatenda dhambi kuanzia Januari mpaka Januari, Mungu hajakufanya kitu chochote. Sio kwamba amekuruhusu uendelee kutenda dhambi, anakupa muda na angalizo la kutubu wewe, ili urejee, akusamee, akusaidie, akupe kazi. Watu ila hawajui. Haleluya. Wangapi wanajua kuendesha magari hapa? Mtu aliyeokoka akitoka nyumbani anakwenda na gari yake labda Sengerema, Geita mjini, huwa anaomba hivi, Mungu wangu, naondoka na usafiri wangu. Sasa humu njiani ninajua nakwenda kugonga watu, naomba uninusuru na kugonga watu. Utaomba maombi ya namna hiyo? Hayapo. Utasema Mungu, naomba naanza safari yangu, unifikishe salama ninakokwenda. Usafiri wowote nitakao upanda, Mungu ubariki ili nifike salama na kurudi salama. Nilikuwa nasikitika, kuna gari imeungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gari moja imeungua, wangapi waliiona? Kule Kilimanjaro, wapi? Same? Ni Same. Imeua watu wengi mno, iliteketea. Mpaka juzi walikuwa wamefika watu 40 na ngapi? 42. Nikaona wanakabidhi yale majeneza, serikali inasema itagharimu kwa milioni 3 3. Na watu walikuwa wameungua vibaya mpaka alikwenda kupimwa NDA hiyo. Ndio mtu anakabidhiwa kwamba huyu ni mtu wako, chukua, huyu ni mtu wako. Lakini waliondoka familia nzima, wanaenda kwenye harusi. Wako kwenye kosa na wengine wa majirani, hawakurudi. Matokeo yake anarudi kwenda kufanyiwa mazishi. Unapotenda dhambi usifikiri Mungu hakuoni. Unapokaidi huko peke yako na goma ndani ya roho yako, Mungu yupo, sio hauko peke yako. Kinachotakiwa ni toba ili upate msamaha wa dhambi hiyo. Bwana aendelee kutakasa na mambo yale mengine. Watu walio wengi hawajui. Hivi nafikiri watu wanaombaga toba. Mtu anasema, mimi nilifanya hayo yamepita. Sio yamepita, toba. Mnafahamu Daudi mambo aliyopitia. Saa nyingine kuna mambo yanaruhusiwa na Mungu yapitie, baadaye huko mbele uje uombe msamaha na toba. Sio kila kitu ambacho unampelekea Mungu lazima akijibu. Kuna mambo mengine Mungu ananyamaza, anakuacha unashambuliwa na maadui, anakuacha watu wanakufanyia mabaya. Usifikiri Mungu amekuacha. Mungu yuko katikati yako. Anachotaka ni wewe mwenyewe kutoka ndani. Ufanye nini baada ya kukutana na jambo hilo? Haleluya. Kuna wengine hawaombagi hata chakula tu kikitengwa haombi, lakini anaishi.
Hata akitaka kusafiri, labda anachukua mamizizi anatafuna, hana habari ya kwamba Bwana ponya safari yangu, lakini wanaishi. Je, pamoja na kuishi watauona ufalme wa Mungu? Lazima ujiulize. Unapolima shamba, madhumuni ya kulima shamba ni nini? Unategemea kuvuna nini? Kile ulichopanda ndicho utakachovuna. Huwezi ukavuna kitu tofauti na kile ulichokipanda. Mwambie jirani yako, mimi nimepanda ndani ya moyo wako, nimepanda toba na uzima wa milele. Mwambie kabisa. Haleluya. Saa nyingine watu wanajichafua. Saa nyingine watu hawaendi kwenye toba. Ni hivi, ukienda huko kafanya majanga, alafu tunakuona hapa unakuja kanisani unaimba, unafikiri mbona naimbaga Mungu hajanipiga. Mungu sio hivyo, hayumo mwenye akili yako ya hivyo. Mungu anajua atakachokuja kukufanya mbele ya safari. Amekuweka akiba. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi walikuwa naangalia, wangapi wanatoka Singida hapa? Jana nilikuwa naangalia soko la Singida iteketea, maduka mengi yameteketea. Bahati nzuri mmeokoka sana, huwa muangalii taarifa za habari. Kwa hilo nawapa kula. Hakuna anayesikiliza redio, wote mna shughuli zenu. Haya mambo ni muhimu. Mungu akaona hao watu hawasikilizi redio, niwaletee simu, na simu zenyewe hamwangalii. Mpaka usikie message imelia tin tin tin, ndio kumbe kuna miss call humu. Mchungaji alishakutafuta, amekupigia simu upokei. Wale watu, mama mmoja asema mtaji wangu wote umeishia humo. Ningejua, ungejuaje? Ulijua moto unatoka wapi? Msijiamini kupita kawaida. Mungu yupo. Aliyoyaagiza ameyaagiza. Na bahati mbaya mtu anayesema namjua Mungu asitende ya Mungu ana wakati mgumu. Ukishamjua Mungu eli ukayatenda. Usimjue Mungu tu kwa maneno, kwa matendo uko mbali naye. Haleluya. Hebu nisomee mstari wa 3, anasemaje huo? Hiyo Zaburi hiyo 51 mstari wa 3. Nitakuwa nakwambia soma hapa, soma hapa, tunaendelea.
Amen. Mstari wa 3 anasema, maana nimejua mimi makosa yangu
Maana nimejua mimi makosa, alafu
yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima
dhambi yangu i mbele yangu daima.
daima.
Kaa. Anasema ameyajua makosa yake na dhambi yake iko mbele daima, mbele yake. Je, wewe unayajua makosa yako? Na ulipoyajua umechukua hatua ipi? Haleluya. Nilikuwa nasema kuna wengine unapiga mtoto unamuonea. Haleluya. Lakini huwezi kusema kwamba mwanangu pole sana nimekuonea. Huwezi kusema neno hilo. Kuna maneno mengine magumu kumwambia mtu. Mtu anakupa kitu, anakusaidia kitu, lakini kumwambia asante huwa ni ngumu. Hasa nyinyi mliooana. Bwana atusaidie. Nyinyi mliooana hapo, mume wako amekuletea nguo nzuri, anambia asante. Na asante yenyewe hiyo itazame imetokea wapi? Miguuni, kichwani, akilini, rohoni. Hao watu waliooana hawa. Haleluya. Hata akikuletea kilo 5 za mchele pale, kwamba mke wangu nimekwenda kula tu kilo 5 tutakula siku ngapi? Utarudisha hivyo, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna kile. Kumwogopa Mungu ni faida, kwa sababu ukienda kuyatenda mabaya unayaona unayaendea, Roho wa Bwana aliyomo ndani yake atakuzuia usifanye hili, na hautafanya. Kuna wengine ni Wakristo lakini amepanga wanaume zaidi ya 60. Wewe utakuja Jumatano, wewe utakuja Ijumaa, utakuja Alhamisi, huko huko. Mpendwa uliyeokoka, hayo ulikwisha kuachana nayo. Wewe unaitwa chombo kitakatifu cha Bwana kwa sababu Mungu aliagiza watumishi wake, kawaambieni hawa watu waliokoka, wana wa Israeli, taifa teule la Bwana, wawe watakatifu kwa sababu mimi Mungu wao ni mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Namba 5 anasemaje hapo? Namba 5,
Namba 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
naliumbwa katika hali ya uovu,
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
mama yangu alinichukua mimba hatiani. Anatamka Daudi kabisa kwamba aliumbwa katika hali ya uovu, na mama yake alipochukua ile mimba, alichukua ile mimba hatiani. Leo unaweza ukatenda dhambi ukifikiri unajifurahisha, kumbe unamkosea Mungu. Haleluya. Wangapi mnadaiwa hapa? Hata na mtu binafsi. Hilo deni kalilipe. Haleluya. Usimdanganye yule mtu anayekuja kukudai. Mwishowe ataudharau wokovu wako ulio nao. Anakuja leo, utakuja kesho. Kesho anakuja, oh, nilichomwa na mwiba. Mwiba na deni havihusiani. Lipa. Wewe uliumbwa katika hatia. Lakini baada ya Yesu kuja, akafa pale msalabani, akakukomboa. Ndio maana tunapata nafasi ya kusifu, ya kuabudu, ya kushukuru, ya kuimba, na tunayo nafasi ya kumuomba Mungu atufanyie jambo lolote lile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba sio toba ya kujifaragua, itoke moyoni mwako toba. Ujute, usikitike. Ukishaipata toba utapata nafasi ya kuwasamehe hata wengine waliokukosea na uliowakosea wewe. Maana kumsamehe mtu unaweza kuwa umemkosea umsamehe. Wewe unajihesabia haki kwamba hujamkosea, kumbe umemkosea. Muombe msamaha. Nisamehe. Ile sura ya 6 ni Mathayo 14 15 pale. Nani asome pale? Msamaha unafanyaje? Maana sisi tusiposamehe watu wale makosa yao, hata Mungu wa mbinguni hawezi kutusamehe sisi. Hawezi. Tunaweza kulifanya taifa liwe gumu, na huku ni wa kwanza kulalamika, shetani ameharibu nchi. Hajaiharibu. Matendo yetu ambayo hayafanani na ya Mungu, tunajiita wa Mungu, yanaweza yakaiharibu nchi, yakaleta laana, yakaleta mikosi. Nilikuwa nasikia baba mmoja kule Morogoro anauza nyama, anabucha. Walimchukua wenzake wakampigia simu. Ghafla akaona wanatua na gari. Wametua pale wakamuingiza ndani ya gari. Kumbe ndani ya gari mle wakampiga risasi. Halafu akamchukua kutoka Morogoro mpaka Tanga. Wakaenda wakamtupa. Lakini ashukuriwe Jehova, waliwaona. Wasingewaona ilikuwa ni kasheshe nyingine. Sisi tuliookoka tumepewa faida ya kuyajua mambo ya Mungu. Tumepewa faida ya kuyatafakari mambo ya Mungu. Tumepewa faida ya kutubu. Biblia inasema ndipo akamuuliza Paulo, tuwatendeje ndugu zetu? Akasema tubuni basi mrejee mkabatizwe kila mmoja apate ondoleo la dhambi. Mkishapata ondoleo la dhambi mtajazwa Roho Mtakatifu, na ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Saa nyingine tunapata laana kwa sababu ya wazazi wetu wanatutamkia mabaya. Au watoto wangu mimi wamenishinda, nisingeyazaa haya. Haleluya. Na kwa nini atamke maneno hayo mzazi wako? Na kwa nini atamke? Ameona umekwenda kinyume na utaratibu aliyouzoea. Umeacha haki, umeanza kwenda kwenye dhambi. Toba ni msingi mkubwa wa kufanya wewe ubadilike, maisha yako yabadilike, umrejee Kristo, upate msamaha wa dhambi. Soma aliyefika pale. Ile 6:14 15, anasemaje?
Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
Bali msipowasamehe watu
Bali msipowasamehe makosa yao, na Baba
makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu hatawasamehe makosa yenu.
Sana sana watu wamejaa kulaumu. Haleluya. Kulaumu laumu kila wakati, unalaumu kila wakati, unabeza. Amen. Kila wakati wewe unasema mimi siwezi. Nimekwambia hivi, ukitembea ukayaona yanayotendeka utajifunza. Tembea uone, utajifunza mengi. Mimi huwa nawaambia hata wazee wa kanisa, hata nyinyi nawaambia, hapa hakuna michango. Michango iko wapi? Hapa kuna michango. Lini umeona mchungaji Ruta anauza kokoto hapa? Lini umeniona nauza maji hapa? Nikitaka maji na mimi naendea hapo na kwenda kununua naleta hapa. Huko muendako mnachanga. Wangapi leo wamechanga? Leo umechanga. Hiyo chai ilishuka kutoka mbinguni uliyokunywa na mikate pamoja na sukari hiyo. Umechanga. Inawezekana umekuja na pikipiki hapa umechanga. Haleluya. Huo ni mchango. Watu waliokombolewa wenye nguvu ya toba ndani yao huwa wanayafanya yaliyo ya Mungu anayowaagiza kupitia watumishi wake. Mpendwa, utamuona Yesu anakuja kusimama hapa, amevaa suti, amevaa sui kanzu, anasema wapendwa, tuna ujenzi sasa, naomba mchangie shilingi kadhaa. Akisimama mtumishi wa Mungu kama nilivyosimama hapa, mimi namwakilisha Mungu, ni yaseme ya Mungu kuja kwenu. Na ndio maana unaona Mungu anamwambia, Musa, nenda ukanene na wana wa Israeli. Mimi Mungu ameniambia, Ruta, nenda ukanene na watu wa Mandu habari ya toba, msamaha na utakaso. Ndio maana unaona nanena kwa ajili ya maisha yako hayo. Amen. Inawezekana unalala wala hakuna unachokifikiria, lakini unaamka asubuhi uko salama. Alafu unajisifu, leo nimeamka salama, hata maadui wamekimbia. Wako watu wamechukua zamu kwa ajili ya familia yako na maisha yako wewe. Wanaiombea biashara yako, ndio maana unafanikiwa. Wanaombea familia yako, ndio maana inaendelea kuwepo. Wanakuombea wewe biashara yako. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Shida tuliyo nayo ni kwamba hatuyafanyi ya Mungu, tunafanya yaliyo ya kwetu. Mnawaona hawa watu wa mataifa, si mnafanya nao biashara? Kwa nini mpagani auze kuliko wewe? Uliwahi kujiuliza? Kwa nini mpagani auze kuliko wewe? Wale wapagani wanafuata masharti ya miungu yao. Anamwambia nenda katafute chura alafu mkaange ule. Yeye ajui anacholenga ni kile alichoambiwa ili afanikishe utajiri anaotaka. Atamchukua chura, atamkaanga, atamla. Akiona mambo yanaendelea, anaenda tena kuuliza, bwana, nimemkaanga chura, nimemla na biashara yangu inaendelea, naona inapanda ngazi. Sema sasa umefika wakati kachukue mavi ya ng'ombe na mavi ya fisi uchanganye na mikojo ya punda na nguruwe, alafu unywe, duka lako litanawiri. Hawezi kusema ya nini hayo, si wewe umemfuata. Lazima akupe masharti ya vitu unavyovihitaji wewe. Sasa Mungu wetu kuna mambo ametuelekeza, nguvu za kupata utajiri, nguvu za kubarikiwa, nguvu za kuishi maisha ya utaua, nguvu za kufanikiwa katika kazi na biashara tunazozifanya. Upo utaratibu wa kimungu. Na ndiyo maana sehemu nyingine watu waliookoka Mungu anafika anawaonya, ole wenu mnaofanya biashara na watu wasiookoka. Itabidi uingie kwenye mtego wake, akufundishe kuroga, akufundishe biashara hiyo ya sangoma, akufundishe kutupa mayai ziwani, akufundishe. Unaona mimi nauza, shauri yenu na urokole wenu, mimi nauza hapa. Hebu chukua aka ukaweke dukani kwako. Sio pesa ulionayo yote inatokana na Mungu. Pesa ya Mungu huwa haina maruirui. Pesa ya Mungu huwa inambariki Mungu, anarudishiwa shukurani na utukufu. Ukiona pesa yako mpe Mungu, ajua kuna namba mbili. Haleluya. Mimi nikipata pesa yangu natoa zaka, natoa shukurani, natoa michango, namaliza nadhiri, na Mungu ananirudishia kwamba mwanangu umefanya vizuri sana.
Nishakwambia umeokoka, wewe ni mtu wa Mungu, unaishi maisha ya utauwa. Pesa yako haiwezi kufanya kazi za shetani, itafanya kazi za kimungu. Na ukiona pesa yako uitoi kwa Mungu, yuko anayeichukua. Unaitoa kwa shetani, anaila. Unajua maneno ya watu waragai yana nafasi kubwa kuliko maneno unayoyasikiliza kama haya. Sijui mnalielewa hilo. Akija mganga katika kijiji au katika mtaa akawaambia nagawa utajiri, njoo niwaague, watu watakimbia kuliko mahubiri wanayoyasikia kufuata taratibu za kimungu ili wapate kubarikiwa. Haleluya. Kuna lihubiri moja mo kwenye mitandao linasema pale unapoambiwa neno la Mungu kamili, kaa hapo hapo, neema yako iko hapo hapo. Acha kuragaiwa, kudanganywa. Unajua mama wewe, bwana wewe, fanya tu, unajua wote si ni wa Mungu tu, hata waganga ni wa Mungu. Unadanganywa. Ndio maana Mungu akatenganisha miungu na Mungu. Sisi tuliookoka tukikosea tunashuka mbele za Bwana, tunamwambia Mungu. Wale wakikosea wanatoa kafara, mitambiko. Wanasemaje kwa Kisukuma mtu kuojiwa na kojiwe, anakwenda kuoshwa. Haleluya. Anapokwenda kuoshwa, maana yake ile mitambiko ili amuondolee mkosi na baraa. Saa nyingine anamwagiza kachukue mayai, kachukue pesa, uende njia nini? Panda. Wanahitaji Wasukuma nzirama aka. Amen. Anafika pale anasemea ile pesa alionayo, kinebakosha nene roro nisakahe naha mwana saliungu, anatupa pale pesa, anaondoka. Eti amemaliza nini? Mikosi. Hakuna mkosi unaomalizwa njia panda. Mikosi yote inamalizwa katika jina la Yesu peke yake. Ukishamjua ukayatenda haya tayari. Kwa sababu hata yule mganga unayemwendea asaidie biashara yako, kesho hayupo. Lakini Mungu ataendelea kuwa Mungu hata watu wakiondoka, yeye anaendelea kubaki kuwa Mungu. Haleluya. Mimi wasiamini, sijui wewe, kwamba pesa yangu ninayo isifanye kazi za Mungu. Pesa yangu ninayo nisitoe mchango. Pesa yangu ninayo nisitoe zaka. Maana usipotoa zaka kuna kajambo kako ndani ya moyo wako kanakwambia usitoe, utafilisika. Na mtu yoyote anayeiendea mitambiko, nisikilize, anayaendea mamiungu kutoa zaka atafilisika kweli. Ila ukimwendea Mungu katika pesa yako, biashara yako na mali yako, utatajirika, kwa sababu Bwana ndiye analinda mali yako. Anakupa nguvu za kupata utajiri, anakuepusha na wezi, anakuepusha na balaa, anakuepusha na mikosi, atakuepusha na watu wabaya. Asimame pamoja na wewe katika biashara yako. Usitafute kitu kingine, fuata masharti ya Mungu. Hebu nisomee ile mstari wa 7 na wa 8. Anasemaje?
Amen. Anasema unisafishe kwa hisopo,
Unisafishe kwa hisopo,
nami nitakuwa safi.
Nami nitakuwa safi.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, Nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Mifupa uliyoiponda ifurahi.
Mifupa iliyoiponda ifurahi. Amen.
Amen.
Unasikia hiyo toba? Niliwahi kusikia mtu mmoja na yeye wenzake wamekosana, wamekosa huko, wanahangaika huko na huko. Akasema kwa nini lakini nisumbue watu wao wanahangaika hawajajua? Biblia inasema Yona akawaambia, haya yote yanawapata kwa ajili yangu mimi. Nikamateni mnitupe wapi? Hii bahari itawatulilia. Na kweli kura ikamwangukia nani? Wakamkamata wakamtupa. Lakini aliyesema toba ni Yona. Aligundua, ukigundua kosa bomoka nchi. Usiendelee kujifanya unajua. Nimesema hakuna dhambi inayoondolewa na kompyuta. Hakuna dhambi inayoondolewa na editing.
Hakuna dhambi inayoondolewa na mashairi. Dhambi inaondoka kwa kutoka ukaenda mbele za Bwana, ukainama, ukaomba toba, Bwana akakusamehe, Bwana akasema toba yako nimeipokea, alafu akakutakasa. Ndio kazi ya Mungu. Wangapi mnafanya biashara hapa? Hiyo biashara unayoifanya, wanaokuja kwenye biashara yako ni waliookoka? Si watu wote, watu aina zote. Eti machinga mkipita kule unasema, mimi napita kwenye nyumba za waliookoka tu, ndio nawauzia tu. Unaenda kwa watu wote, hata ukiwa na duka umekaa nyumbani, akija mtu, bwana naomba unisaidie hiyo nguo, utamwambia bwana wewe umeokoka? Utaipokea pesa yake. Kwa nini uipokee wakati hajaokoka? Maana Mungu ametuweka sisi wote, isipokuwa ametutofautisha katika maisha ya kimungu. Waliompokea wamefanyika kuwa watoto wake. Wale ambao wamemkataa walikwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo neema tunayoipata kwa Kristo, neema tunayoipata kwa Bwana iendelee kukaa kwako. Unapomkosea Mungu, kimbia kuomba toba. Kimbia, mwambie Mungu, nimekosa mbele zako, naomba unisamee. Mungu atakusamee, Mungu atakutakasa, Mungu atakuelekeza kuyafanya yaliyo ya kwake. Wangapi huwa wanaongea na Mungu hapa? Wewe hujui kuongea na Mungu? Uongei kwa njia ya maombi, kwa njia ya maandiko, kwa njia ya kusikia neno kama hili, unaongea na Mungu. Utasikia Mungu anakuambia, "Hey, Margaret, habari ya asubuhi. Mimi ni Mungu niliyekuumba, nikakuweka hapa, nikakupa kichwa, nikakupa nywele, nikakupa macho. Nataka leo ukanitumikie hivi na hivi." Hapana. Wako watu wanaosimama badala ya Mungu. Wako watu wanaomwakilisha rais. Sio kila sehemu rais anaenda kila kata. Leo nyewe kwenye kata pandeni miti. Wako watu wanayemwakilisha. Akihitaji mambo ya ujenzi yafanyike, yuko waziri wa ujenzi, atazungumza pale mambo ya ujenzi. Wanyama wako, maliasili na misitu, usafirishaji wapo, viwanda wapo, wanasema badala ya rais. Na wakimaliza wanapeleka ripoti. Tukimaliza usema, Mungu wangu, hawa watu wamesikia neno lako. Kila mmoja ni kuamua kutoka moyoni. Halafu toba huwa sio ya kulazimisha. Unagundua wapi umemkosea Mungu, unakwenda mwenyewe. Mungu, nimegundua kwamba nimekutenda dhambi wewe. Una haki wewe unapotoa hukumu. Nisamee Mungu wangu, sitarudia tena. Unatenda dhambi hapa, kesho unarudia tena yale yale. Wewe sio nguruwe kuyarudia yale matope. Tunasoma habari ya mwana mpotevu. Amechukua pesa, amechukua ulisi, akakimbia kule, akatawanya, akamaliza. Amemaliza, hana kitu cha kumsaidia. Anatafuta kazi ya kufanya. Kazi waliomtafutia ni ya kulisha nguruwe. Chakula hana, vile vyakula anavyowapa nguruwe hivyo hivyo ndiye anajishibisha. Biblia inasema akatamani kujishibisha kwa makombo waliokuwa wakila nguruwe. Lakini ilifika wakati ikatokea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Luka 15:21. Hebu soma pale usikie kilitokea nini. Anakwenda kuomba toba kwa makosa aliyofanya. Hakusema nitaendelea mbele tena niende sehemu nyingine, hapa nimechoka. Anasemaje?
Anasema yule mwana akamwambia baba,
Yule mwana akamwambia baba,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
nimekosa juu ya mbingu na mbele zako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Lakini baba aliwaambia
Lakini baba alimwambia watumwa wake,
watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora,
vazi lililo bora na pete na pete
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
miguuni. Bwana Yesu atusaidie. Hata ukiishia hapo. Mtoto amegundua kosa, anarudi kwa baba yake aliyemkosea, anamwambia sistahili kuitwa. Sehemu nyingine anamwambia heri unifanye niwe mtumishi kama hao watumishi wako. Toba ni muhimu. Ukikosea bomoka, rudi kwa Mungu wako, iwe usiku iwe mchana.
Toba sio lazima uambie watu nimekuja kutubu sasa. Haleluya. Unaenda mbele za Bwana, Bwana mimi ni mwizi. Mungu mimi ninafanya mambo yasiyopasa. Nimegundua kwamba Bwana wewe umeniweka akiba nisipotubu. Nimekuja mbele zako Mungu nisamehe. Utamuona Mungu anakusamehe. Utamuona Mungu anasikia maombi yako. Nikwambie, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Unaomba huku umetenda dhambi, kelele. Unampigia Bwana kelele. Ni sawa sawa ukaingia darasa, mwalimu anafundisha. Kwanza sema, mwalimu habari za asubuhi, hamjambo hapa? Na wanadamu wameumbwa hivyo. Unaweza ukakuta watu wamekaa wana kikao chao, na unaingia, habari zenu, hamjambo hapa, nimekuja kuwasalimia. Angalia, tumia hekima, ondoka. Hao watu wana jambo lao, hawawezi kusikiliza maneno yao, utawahamisha kwenye pointi. Haleluya. Mwendee Mungu, Mungu anasikia. Ingawa umuoni, ni roho. Tunamwabudu katika roho na kweli. Hatumwabudu kwa kumuona sura kwamba amepita pale amevaa Travolta, amepita pale Mungu amevaa Pecos. Hapana. Mungu ni roho. Tukipeleka maombi yetu anajibu. Na yeye ndiye anayetulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mtu wa Mungu alivamiwa na majambazi. Amen. Majambazi akamwambia, wewe umetuchenga muda mrefu na wewe pesa yako hailiwagwi, hujawahi kununulia watu chai. Amen. Majambazi anajua kwamba wewe ni rugumya. Haleluya. Jitahidi unapokuwa kwenye company au unapokuwa kwenye jamii ya watu, wamekuomba Bwana tununulie hapa maji, kama ipo waambie Bwana wape maji wanywe, watakunywa. Amen. Yeye anafanya hela zake ni za kwake, zina maendeleo ya kwake. Hela hata ukiigawa kama ni kufanya maendeleo utafanya. Haleluya. Yakamwambia sasa ndio mwisho wako, anza kusali, umuombe Mungu wako. Jamani, naomba mnisaidie basi, tupe hela. Kwenye pochi sio alikuwa na 400,000. Yakasema hatutaki hiyo 400,000, tupe. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie, nitakupa ushuhuda mkali sana. Akatoa ile 400,000. Wakati anatoa 400,000, jamaa likampiga kofi. Kumbe zingine ameweka kwenye tonja. Alikuwa na likabutula. Si ndio mitindo ya kwenu hiyo wanawake? Una likabutula ndani, juu umeweka sketi. Akachukua pesa mle akayapa. Kumbe mle ndani alikuwa na 800,000, ongeza 400,000, 1,200,000, 200,000. Yakasema bado. Lingine likamwasha kofi, pa! Chukueni na simu. Wakabeba. Lingine akasema hamna, sio simu tu. Unaona hii hereni aliyovaa hapa ni gold hiyo. Vua. Wakamvua. Saa vua, yakavua, yakaondoka. Yakaenda. Akamwambia, Mungu wangu umenusuru uhai wangu. Asante, nitakutumikia siku zote. Sitaacha kwenda ibadani. Yuko peke yake anamuomba Mungu nyikani. Asingemuomba Mungu maombi hayo kabla hajaadhibiwa. Amesubiri kuadhibiwa ndiye anamkumbuka Mungu. Mwingine tajiri wa mjini hapa hapo Nyamongoro, wale wengine nafikiri mnajua. Haleluya, sitamtaja jina. Anaondoka tu na gari yake kufika Nyamongoro, majamaa haya mnasemaga yana cha moto. Yakamwambia hapa pembeni, simama. Akasimama na gari yake nzuri cruiser. Tupe hela. Sina hela. We tajiri mkubwa na magari yote unatembea bila hela. Kapigwa ngwara kaanguka chini. Jamaa lingesema maliza. Msiniue, nina 10,000 ka 10,000. Shenzi wewe, tembea na 10,000, hela zote unamwachia nani wewe? Hujui njiani humu kuna matatizo. Ukigonga mtu utamlipa 10,000 wewe. Leta hela hiyo. Kamparafu akamwambia usirudie tena kuwa unatembea na 10,000.
Huo unatembea na hela iliyokamilika. Unaambiwa alichomoka kutoka pale kufika Kisesa, wanaona mtu asema, Mungu umeninusuru. Alichokifanya, nafikiri niliposema hivyo mmefahamu. Alichokifanya, alikimbia kwenda kwenye kanisa moja. Akafika pale akauliza, jamani, hili kanisa naona mnaweza mkatumia shilingi ngapi kulijenga hili lote mpaka huko? Wakampigia hesabu, akasema kesho nitaleta mbao, taleta na mabati, taleta na misumari. Na hilo kanisa alilolijenga ni la rafiki yangu, sio nasema maneno ya kupakazia. Kuna kipindi niliwahi kuambia, akaenda pale baadaye akawaambia, mbona mmepima ka kanisa kadogo? Anasurutishwa na Roho Mtakatifu ili ajenge kubwa, pesa yake amtolee Mungu na ile ambaye alikuwa haitoi siku nyingine. Akatoa. Wakasema tunamshukuru Mungu. Wanaomba maombi ya kumkebei. Maana kuna maombi ya kukebei. Sema, Bwana mlinde huyu uliyemuonyesha kuja kujenga hapa, ikiwezekana atoe mara mbili zaidi ya hapa. Sasa yeye nafikiri ndani anajiuliza, hivi sijatoa tena nitoe mara mbili zaidi ya hapa? Toka siku hiyo anatembeaga na pesa, kamkoba kako hapa. Akikutana na kitu chochote cha azali, kale kamkoba katamsaidia. Haleluya. Ngoja niwaambie, ukiokoka, sawa mpendwa, ukiokoka wewe una pesa, pesa yako mkabidhi Mungu, utapata hekima nzuri. Haleluya. Kuna ndugu mmoja, na yeye simtaji jina, alikuwa na pesa. Wangapi wamefika Magu? Wewe ni mwenyeji Magu, unalifahamu kanisa la AIC lilipo, unamjua aliyelijenga, yupo duniani. Kanisa kubwa kwa hapa silioni mimi, ile kanisa ni kubwa mno. Pesa zake, alikuwa na pesa kuliko wewe hivyo ulivyo. Magari mengi, alikuwa na magari mengi, maroli, hizi gari ndogo ndogo za kuchezea hizi, anabadilisha hili, anakwenda na hili. Haya mabasi leo analeta Yutong, analeta Benz, analeta ni. Lakini siku moja ambayo yeye hakujua, Mungu ameiruhusu. Usijiamini kupita kawaida, mtegemee Mungu kwa kila jambo. Sala na maombi na dua na kuomboleza sana na kulia sana machozi, Mungu atakusikia, atainusuru biashara yako. Usifikiri uko peke yako, kuna watu wanatamani waondoe uhai wako, aidha ndugu au majirani au watu wengine wanatamani hivyo ulivyo navyo. Huyu mbona Mungu amempendelea na mali nyingi, tummalize. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu atakujulisha kabla ya mambo hayo. Atailinda mali yako, atakulinda na wewe, atakusaidia. Matokeo yake, oh my God, hallelujah. Matokeo yake, hata ukimuuliza mke wangu, kabla hajawa tajiri alikuwa anakuja pale, anaonyesha video pale Ng'aya pale, anakuja tunashinda naye, anakuja pale anakula chakula, pata ugali, anaenda, anakuja pale. Alikuwa anatembea na yale Land Rover 109 yale yaliyochoka, ndiye anaonyeshea video. Nilipokuja kuona amekuwa tajiri, alifanywa kituko ambacho hakukiona, hakudhania. Watu wamemuita kana kwamba anakwenda kufanya biashara naye. Alirudi, matokeo yake walimkatakata, wakaweka kwenye foronya, wakatupa kwenye mto. Alafu na gari wakaifuata aliyokuwa nayo, wakachoma moto. Hawana huruma hawa. Shetani hana huruma. Alafu sifikiri majambazi na vibaka hawamjui kila mtu, wanakujua hata wewe kwamba unamiliki hela. Asiyemiliki hela hawamjui. Hivi utamjuaje huyu mtu anamiliki hela? Ni yale matendo aliyo nayo yanajua. Haleluya. Kuna mzee wangu wa kanisa alikuwaga hapa, unafikiri mnakumbuka miaka ya nyuma walivamiwa na majambazi, alikuwa anazunguka kwenye miji huko mpaka Kakebe. Yalipofika pale sio alikuta shilingi 200, alafu yakakuta na wali wameuacha wakiporwa nyama, yakaula kwanza. Wanajua wa kanisani hapa. Alikuwa mzee wangu wa kanisa yule mama yule, mnamkumbuka. Wakapitia na 200, hawaachagi hela. Wakala wali wakatosha na 200 wakakapitia. Wakaenda. Anakuja kushuhudia, namshukuru Mungu.
Hawakunizuru, walikula ubwabwa wakaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Wasingekula ubwabwa wakaondoka, ungemshukuru Mungu? Mshukuru Mungu kwa mema na mabaya. Mpendwa, unafanya biashara, unamiliki pesa yako, iungamanishe na Mungu wako. Mungu hatakuacha wala hawezi kupungukia. Haleluya. Pesa yako ifanye kazi na Mungu wako. Hao wapagani unayoona wamenuia. Anaweza kuambiwa tafuta kichwa cha mtu. Amen. Kuna kipindi fulani mlisikia huko Mbeya, walikuwa wanatafuta watu wenye vipara. Akionekana tu hata anazurura zurura, wanaye Kobin, kichwa kinaenda. Kuna kipindi kilifika watu kuchunwa ngozi, wakatafutwa, ni maagano. Kuna kipindi kilifika arubini wakawa wanatafutwa, walikuwa adimu, hawaonekani, wakisikia sauti hata ya gari inapita wanajificha. Ni maagano. Lakini aliye wa Mungu hata asikie gari linapita ataendelea kumtukuza Mungu. Hata wakati wa usiku akipiga hodi anasema niko salama. Matajiri wenzangu, huwa mnalala usingizi usiku? Kuna mwingine halali, ndio utamwona mchana na usiku hajalala, akisikia paka tu nje, pa anapiga mlango, wamefika. Mjusi tu anapiga kelele huko kwenye mabati. Huwa anawaambia kila siku, mijusi wakati wa jua kali huwa wanatoka, hawezi kuvumilia bati itamuunguza, anatoka na kwenda nje. Wakati wa usiku ndio anapata nafasi, anafanya nini hapo? Ingiwa wamefika tena. Hawana usingizi, usingizi wao ni wa mangamngam. Wenye usingizi ni watu ambaye sasa wewe unamiliki 2000, nani atakufuata? Labda wavuta bangi tu ukaichukua katafute misokoto. Unamiliki kuanzia milioni 5 kwenda huko, majamaa yanakuja tu. Kwa hiyo ukisikia pakacha pakacha, kwa jina la Yesu. Yesu gani unamuita umuamini? Ita kwa jina la Saliungu. Saliungu. Ile ilizi ulionipa. Wamefika hao jamaa, nifanyeje? Na Saliungu alipo hapo utashikilia tuwe tuilizi. Fuatilia mjini, wangapi wanakwenda mjini? Wangapi walishafika kwenye maduka ya mjini kule? Mimi na marafiki zangu pale mjini. Kuna rafiki yangu nilishamsaidia, alishaacha kiatu cha mtoto mdogo. Mimi kama walikisahau dukani humu, kimening'inizwa juu ya mlango pale, kumbe kuna dawa mle. Nikamwambia hiki kiatu mwenyewe nimemfahamu, hamna mchungaji, hiki kiatu kina kazi hapa. Nikamwambia Wakaona viatu havifai, wanaweka yale mapakiti ya maziwa, zinawekwa dawa mle, anaweka hapo. Sisi maziwa yetu na dawa yetu ni Yesu. Mchukue Yesu mpeleke dukani kwako. Mchukue Yesu mpeleke kwenye mifugo yako. Mpeleke Yesu mpeleke shambani kwako. Mchukue Yesu mpeleke kwenye elimu ya watoto wako. Mchukue Yesu mpeleke kwenye biashara unayoifanya. Utamuona Yesu anasimama, analeta wateja kutoka magharibi, kutoka mashariki. Amen. Hatuko salama kwa ulimwengu wa sasa, ila tuko salama kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Anayemtegemea Mungu huwa haanguki. Anayemtegemea Mungu huwa habadiliki. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Kuna kipindi tena hawa wezi hawa. Unajua Bwana Mungu ni mwema Francis. Wezi tulikuwa tunaishi hapo miti ya Nyerere hapo. Jirani yetu nyuma hapo. Na yeye alikuwa ameokoka hapo nyuma. Wakavamiwa usiku. Nani atoke? Kwa sababu majamaa yanajua yakiingia yale majamaa ni ngwasuma. Yanaingiaga wale majirani wote yanakaa madirishani na milangoni. Niliona jamaa linazunguka zunguka dirishani kwangu, asema hapa, hey, Mungu wangu ni sini. Linazunguka, tokeza kichwa uone. Tokeza uone. Akapigwa pigwa, leta hela. Leta hela. Sina, yakasomba kila kitu. Alafu yalivyo majinga.
Mule wewe unamkumbuka. Akaanza kumwaga vitu vyake. Walimwaga kutokea pale walipokuwa naiba mpaka kule kwenye majaruba barabarani kule, mpaka bango la Zeini pale wanamwaga humo njiani humo. Bwana Yesu atusaidie. Wako hivyo, lakini ukiwa na Yesu, ile hofu ya Yesu itawaingia, na yale maombi yako kabla hujalala yanaweka ulinzi, malaika wanafanya vituo, huwezi ukapata madhara. Muaminini Mungu tu, anayajua yote haya. Haleluya. Huu ushuhuda ni ushuhuda ulio wa kweli. Nikumalizia wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baba mmoja alitokea Geita huko, walikuwa wanafanya biashara ya karanga na nanasi. Haleluya. Sasa ameongozana na watu, kumbe anaofanya nao biashara walishaasi, wakamgeuka. Sisi tulimnusuru pale nyumbani, wa nyumbani wanajua. Ameenda kule Nyamgoro akampiga, kumbe kumpiga wakamwacha, wafikiri wamemuua, wakamwacha, wakabeba wakaenda. Walipoenda mmoja kufika kule akasema hapana, huyu jamaa anaweza kuwa mzima, akaja akatutaja. Wakamfunga mdomo. Wale wa nyumbani wanajua mlimuona alikuja pale, wakamvua nguo zote, akaja. Watu walipomuona akakimbia na pale nyumbani. Nimefungwa mdomo alafu haliongei. We nani? Amefungwa mdomo, kamba hapa na hapa. Baadaye tukaanza kumuoji, ndiye akatueleza jinsi walivyomfanya. Haleluya. Ashukuriwe Jehova, hata waliomfanya hivyo hawapo, walishakufa. Walifuatwa wakachomewa na majumba yao na kila kitu. Mungu atakutetea kama unasimama upande wake. Utakumbana na madhara makubwa hayo. Leo toba iko wapi? Mtu anakosea hataki toba. Umewakosea ndugu, hutaki msamaha. Naogopa sana mtu asiyetaka kusamehe. Mungu amemsamehe yeye, lakini yeye hataki kusamehe wengine. Samehe huko uliko. Samehe ndugu zako. Na uelewe ukishaokoka una urafiki na watu ambao hawajaokoka. Watakusema vibaya tu. Watakutazama vibaya tu. Hata ukifanya nini wanaangalia mali zako vibaya, wataangalia watoto wako vibaya, wataangalia mke wako vibaya, wataangalia mabinti zako vibaya. Wanatamani wapate shida afu wao washangilie. Unaona urokole wao amefika wapi sasa? Umjue Mungu. Toba itoke ndani. Maisha yako yamuendee Kristo. Asikupungukie. Mungu akikusamehe umesamehewa. Ukishapata utakaso utasonga kwa Bwana. Shetani atakuwa anakuangalia kwa jicho la aibu na usuda, lakini wewe umepita, umepenya na Mungu yuko katikati yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikikukalia mpendwa, hakuna kitu kingine itakuwa juu yako. Yesu akiweka tiki, shetani hatafanyeje? Hataweza. Samehe. Haleluya. Leta watoto wako kanisani. Amen. Watoto wadogo wanaweza kukuchenga wadogo, lakini makubwa hayawezi kukuchenga. Yakikuchenga usitumie nguvu. Waambie kwa Bwana ndio kuna maisha mazuri. Na kitu kibaya sana ambacho sisi tunakifanya ni kutokukaa na watoto na kuwaeleza hasara ya dhambi na faida ya kumjua Mungu. Waeleze. Wangapi wameona? Niliona hapa alinionyesha kijana wangu hapa, yule mtoto mdogo aliyeuawa Geita. Wangapi waliangalia ile nani? Ha, maskini. Anapigwa yule mzee anapiga tu, utaniua, utaniua, mpaka amekufa. Angesikia ile sauti utaniua. Mtoto mdogo mno anauawa na baba mkubwa namna hiyo. Wanapiga, wanapiga, anaomba msamaha wataki. Mtu akikuomba msamaha mwache. Kwani wewe hujawahi kuiba? Bwana anawataka hao ili awakomboe. Sasa ukimuua sameenda jehanamu na wewe unaenda jehanamu. Alikuwa hajatubu. Anatubu saa ngapi? Toba yake ni unisamehe, niache. Jamaa na rungu, si ni rungu, si ni mpini. Pa! Paka yule mtoto mpaka nimuonea huruma. Uwe na huruma. Wangapi walimuona yule mtoto? Hata kwenye taarifa za habari ya mwangalii. Haya masimu yamepewa ya nini? Ya kuchati nini? Kutafuta wapenzi.
Si mna simu kubwa, hata mimi ninayo hii hapa. Naangalia WhatsApp, YouTube, nikiona maneno ya kijinga mwingine ameposti, amevaa kaptura mama mzima mnene, kaptura inambana, naamba ushenzi huu. Siangalia hayo, naangalia vitu vya maana humu. Na bahati mbaya watu waliletewa simu hizi hawakufundishwa maadili ya simu. Walinunua kama nyanya au mchicha. Hiyo Infinix inauza shilingi ngapi? 200,000. Nipe, nipe. Unaandikiwa receipt. Wala hakuna yeye kuambia kwamba kaitumie hivi, kaitumie hivi. Wazungu walijua sisi wa Afrika ni waharibifu. Haya ya ovyo ovyo ndio nayatazama. Masaa yote amejifunika blanketi na chati chwa. Hii bonge la story hili. Unaangalia nini? Hamna. Tuna chati naye hapa. Business hii. Kumbe hamna, sio business, mambo mengine. Simu usitumie vibaya. Mzungu alipoona mwanamke simu hata itumia vizuri, akamletea mkoba wa kuiweka shingoni. Wanaume akasema, wanaume hawa simu wanaziacha nyumbani, mkaletea kwa kuichomeka hapa. Unakaweka kwenye mkanda unaichomeka hapa ili usisahau. Mwingine simu inaita mpaka inaomboleza, hapokei. Inakata, anapiga tena, hapokei, yumo tu, utamkuta anahangaikia sijui nini. Angalia picha zilizo nzuri na matukio na habari zilizo njema ndani ya simu yako. Hapa nikiwaambia mlete simu hapa, tukafanya ukaguzi hapa, utashangaa hata yule ambaye hukumtegemea. Wapendwa, tumia simu kwa halali. Itakutendesha dhambi ukienda nayo vibaya. Itakusababisha umkosee Mungu. Haleluya. Amen. Mtu mwingine akaniambia, sasa mtu sio mchungaji, sio mtu wa serikali, anakuwa na simu za wanaume. Mwanamke umesevu manamba ya wanaume, we ni mwizi. Amen. Sio mfanyabiashara wala sio nini. Kuna manamba mengine umeyasevu ya wanaume, wakikupigia usinipigie tena. Acha ujinga wako, acha ujinga wako, ulisevu wa nini wewe? Si ulitaka akupe ujinga huo huo. Haleluya. Wengine hizi simu zimeleta ugomvi, zimeleta mauaji. Mwanaume anamkuta mwanamke amesevu majina ya wanaume. Na hawa walinipa namba tu tuwe tunawasiliana. Mnawasiliana nao vipi? Kibao huko unaanguka, chali, ngwala, watu mpaka wakaje majirani, amekutoa jicho. Save namba na umuhimu wake. Unachukuaje manamba wewe ya wanaume kila wakati unayo tu? Na irudia tena ile nyingine. Ni sawa na mwanamke umeolewa, wanapita machinga. Machinga samahani, nyie hamuuzaji rangi. Machinga kanapita kana rangi, kana mkoti kama huu, kanapita pale. Hodi hapa Vipi? Kucha kucha kucha. Mwanamke mzima anachukua mguu wake anaweka kwenye mguu wa machinga, anaanza kumpaka rangi. Nipakae tembo, nipakae mafuta ya nguruwe, nipakae nini wanaita ile pundamilia, nipakae si goldi. Wanazijua rangi hapa ingawa wanajifanya hawajui hawa. Nipakae si kijivu, nipakae ni umechukua limguu umeweka kwa machinga hapa. Muwe na busara. Mambo mengine yatakutendesha dhambi kwa sababu umeyakaribisha wewe. Kwani lazima uweke rangi kucha? Inakusaidia nini? Tulipu sisitiki hapa kana kupakaa. Nawe mwanamke mzima umeacha mali mdomo, machinga anachezea mdomo wako huo. Amen. Ubarikiwe sana. Katafute mwenyewe ujiwekee kama unayapenda hayo. Wewe umechukua limguu lako Na kajamaa sio kana mawe, sio kana tupa, sio kana msasa, kana sugua Na hapo hapo. Alafu Jumapili unaongoza sifa, sifiwe Yesu. Unatafutamo nini? Tafuta vilivyo vyema.
Amen. Na ukimkuta mwanamke amekatalia kwa wanaume ni mumbea. Masaa yote yuko kwa wanaume. Unasemaje kaka? Hebu piga tano hapa. Mbili hizo. Kuna vitu vinavyokufaa mwanamke kuvifanya. Haleluya. Mimi nafikiri mnajua. Na mume wako hajaokoka na kuta simu limejaa namba za wanaume. Umesave Amos, Ezedekia, Swirusato, Mapuli. Na haya majina wewe ni mkuu wa wilaya wewe. Hawa ni wateja wangu. Wateja wa nini? Umeipata hiyo? Acha. Acha. Haleluya. Na kuna wengine mko hapa nataka mpone. Inapigwa simu uko na mume wako nakimbia kwenda kusikiliza nje au sebuleni. Sikiliza, asikilize hapo unayoyaongea. Alikuoa wa nini au uliolewa wa nini? Hata kama unaongea nani, ayasikilize alafu akusaidie. Kuna mengine utaongea mafongo, anasema kumbe uko hivyo wewe mke wangu. Simu imeshapigwa tu, niletee simu yangu, amekimbia. Niseme nisiseme? Umo umo kwenye simu, wengine wanazini kwenye simu umo umo. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Mtu anakuandikia ma message, I love you, nimekumisi. Hata kama alikuwa ana nia mbaya, yale maongezi nimekumisi, amekumisi kwenye nini? Unaleta ugomvi hata huko kanisani mnakosali mnakwendaga bure tu. We niache tu. Akuache hivi, ili tendo lilolifanya lazima akwambie maneno hayo. Badilikeni, maisha yenu yamuelekee Kristo. Semi zenu, matendo yenu, tembea yenu, vaa yenu, imba yenu. Haleluya. Lazima Mungu ayajue matendo yenu. Lazima Mungu akuangalie kwamba huyu ni faida kwa mwingine. Haleluya. Tumalizie kitabu cha mwisho, tunakwenda kuomba. Nisomee kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15. Anasemaje? Nafikiri ni kwa Kaini na Abeli hapo.
Amen. La Mungu linasema, Kaini akamwambia Bwana,
Kaini akamwambia Bwana,
adhabu yangu imenikulia kubwa,
adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
haichukuliki.
Kila
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi.
amenifukuza leo katika nini?
Uso wa ardhi.
Uso wa Kaini. Halafu
Nitastirika mbali na uso wako,
nitasitirika mbali na uso wako,
nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
nitakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Ataniua. Kila atakayeniona ataniua.
Bwana akamwambia,
Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu hiyo
kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
atakayemuua Kaini
atalipizwa kisasi mara saba.
atalipizwa kisasi mara 7.
Saba. Bwana akamtia Kaini alama,
Alama. Bwana akamtia Kaini alama
mtu amuonaye asije akampiga.
sije akamuua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Kaini alifanya tendo zuri. Alimuua mdogo wake Abeli au Abili. Lakini angalia Mungu anavyochukua ile toba ya nani? Ya Kaini. Kwamba Bwana umenifukuza, umenitenga na uso wako, lakini kila atakayeniona atafanya nini? Lakini Mungu anatoa, anamwambia atakayemuua nani? Atafanyaje? Atalipizwa kisasi mara ngapi? Kwani alitenda mema huku Kaini? Mungu ndivyo alivyo. Unaweza kumhesabia mtu dhambi au makosa, kumbe yeye hayuko hivyo, alishatengeneza na Mungu wake. Tengenezeni na Mungu wenu anayetujua maisha yetu, anayetujua tumetoka wapi tunaenda wapi, aliyekuokoa katika shida mbalimbali. Yale anayekuagiza Mungu kuyafanya, yafanye. Mungu anasema fanya hili, fanya.
Haleluya. Jitahidi katika maisha yako, fanya jambo tofauti na vile ulivyozoea. Neema ya Bwana itakumwagikia. Ulinzi wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Nguvu ya Mungu itakufunika. Baraka za Bwana zitaambatana pamoja na wewe. Hata kama maadui watakutazama kwa jicho baya, Bwana atakutazama kwa jicho zuri. Mungu akusaidie kijana. Mungu akusaidie baba. Mungu akusaidie mama, binti. Haleluya. Nisema na mabinti, zameni kwa Yesu. Haleluya. Zama kwa Yesu. Tembea na mtu mwenye busara ambaye hata akikwambia jambo naona limetoka kwa Bwana. Amen. Lakini unakuta umeokoka unatembea na kahaba. Kweli utajifunza maneno ya Mungu? Utakuwa kahaba. Umeokoka unatembea na mlevi masaa 24. Yule mlevi atakuacha salama? Tabidi akupeleke kilabuni uanze kunywa pombe, unasema nilijaribiwa. Hujajaribiwa, jiepushe na ndugu yoyote asiyefaa ili umtukuze Mungu. Wangapi tunaenda mbinguni? Tumshangilie Bwana kwa makofi.